All the way, my name is Aggrey Jeremia. Tunakutana tena katika Aggrey Media kwa kupata habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania. Lakini hivi sasa tunaelekea kwenye uwanda wa entertainment, kwenye swala zima la kiburudani. Tunaenda kutua katika mwanadada anayefahamika vyema sana kwenye Bongo Movie, Rose Ndauka, ambaye hivi sasa ameweza kukita katika Bongo Flava na kuachia EP kali yenyewe anakwambia Majibu Rahisi. Wakati Rose Ndauka anatangaza kuingia kwenye Bongo Flava, basi wengi wao waliweza kumpinga sana kwamba hana uwezo wote wa kuweza kurap au kuimba mziki wa Bongo Flava, lakini hatimaye ameweza kuadhihirisha yeye ni msanii wa aina gani wa Bongo Flava, kwa sababu yeye anasema amechelewa sana kuweza kuimba Bongo Flava, lakini hivi sasa ameweza kuadhihirisha kwamba ana uwezo wa kuandaa EP lakini pia kuandaa album ambayo itamwezesha yeye kuweza kupiga hatua. Lakini hivi sasa Majibu Rahisi ndio EP yake inayopiga inayo make headline katika nyanja mbalimbali za burudani kupitia social media platforms, lakini pia hata kwenye media mbalimbali imeweza kupigwa na kuweza kuonyeshwa namna moja ama nyingine. Rose Ndauka ana uwezo wa mkubwa wa kuweza kuimba Bongo Flava, lakini hivi sasa Majibu Rahisi inazidi kumake headline katika social media accounts za watu wengi, lakini pia wale ambao walikuwa wanampinga basi wameweza kumpa hongera, akiwemo mwanadada Shamsa Ford ambaye aliweza kumpinga mwanzoni na kusema kuwa Rose Ndauka hajui kuimba kitu chochote, lakini hivi sasa yeye ndo mtu pekee wa kwanza anaweza kusikiliza EP ya Rose Ndauka na kuweza kumpa platform kali kusema Rose Ndauka ana uwezo mkubwa sana wa kurap au kuimba. Lakini malejendari wengi wakubwa wameweza kumpa shavu kubwa sana Rose Ndauka kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kurap lakini pia watangazaji wakubwa wameweza kumpa shavu kubwa sana Rose Ndauka ana uwezo mkubwa wa kurap. Lakini hapo jana alikuwa kwenye hafla fupi huko Tabata kuweza kuitangaza EP yake katika nyanja mbalimbali za watu ili kuweza kutambua kwamba Rose Ndauka ni bora sana kwenye Bongo Flava, licha ya kwamba Bongo Movie ni mtu ambaye anaweza kuact vizuri na pia ametengeneza jina lake kupitia Bongo Movie, lakini hivi sasa ametua katika kiwanda cha mziki na burudani, lakini ameweza kuachia EP kali ambayo inazidi kuvuma katika sehemu zote za hapa Tanzania, lakini pia ikianza kushika nafasi katika nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tuone Rose Ndauka mara baada ya kuachia EP yake atakuja na nini kitu kipya kingine ili kuweza kuadhirishia umma au mashabiki wake, mashabiki wa muziki hapa Tanzania, ili kuweza kuonyesha namna moja ama nyingine. Basi anaweza kutuambia sisi wasikilizaji lakini pia watazamaji katika nyanja mbalimbali za media tofauti tofauti. Mimi kwa leo niseme tu Rose Ndauka, shout out sana kwa kuweza kuonyesha uwezo wako, sura yako ya pili katika Bongo Flava. Basi karibu sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Basi endelea kushikilia usukani kwa sababu wadada hapo wachache sana na rap lakini pia kupeperusha bendera vizuri katika ukanda wa kimataifa. Kwa hiyo wewe endelea kushuka usukani wako, kushika kufunga kamba vizuri za viatu, basi Mwenyezi Mungu atakuweza kubariki siku baada ya siku, lakini pia kuonyesha kwamba wewe ni mtu hodari sana kuweza kupigania tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu Aggrey Jeremia, usisahau kusubscribe, comment na kulike media yetu bomba kabisa Aggrey Media, ili kuweza kuiwezesha kuweza kupata habari zilizojiri na zitazojiri katika nyanja mbalimbali kupitia muziki, burudani.